Kama watarajia kwa mwaka huo ushakuwa msomi, hata usijichokeshe, shuka sokoni kule. Lakini elimu ni polepole Sheikh, ukiifanyia haraka utakusanya mambo alafu hutafaidika. Kwa sababu asema idhil qalbu yad'ufu an dhalik, moyo wadhoofika kubeba mambo mingi kwa wakati mmoja. Wa inna lililmi fihi thiqala ka thiqali alhajari fi yadi hamili, na elimu ni mzito Sheikh, elimu si nyepesi, ni mzito kama jiwe kwenye mkono aliobeba jiwe. Qala ta'ala inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Hii nini? Quran, qawlan thaqila, takuwekea qawlan thaqila, kauli mzito, kuonesha Qur'ani ni mzito. Ikiwa hii ni wasfu ya Qur'an ambayo ni muyassar, ambayo Allah asema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Ikiwa Qur'an ni muyassar na pamoja na kuwa ni ilmu lakini ni thaqil, na pamoja kuwa imefanywa wepesi lakini ni thaqil, itakuwaje ulum nyingine? La shaka ni athqal. Waqad waqa'a tanzilu alquran ri'ayatan au qala وإذا كان هذا وصف القرآن الميسر كما قال تعالى ولقد يسرنا القرآن للذكر فما الظن بغيره من العلوم. Ikiwa hii Qur'an ni muyassar, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr, lakini pamoja na hivyo kuteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuipokea imekuwa mzito. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, ikiwa hii ndio Qur'an ni mzito kuipokea mpaka Mtume akateremshiwa pole pole, itakuwaje ulumu nyingine? Kwa lazima uzichukue taratibu kwa utaratibu na upole pole. Waqad waqa'a tanzilu alquran ri'ayatan lihadha al-amr munajjaman mufarraqa bi'tibari alhawadith wan-nawazil. Na Qur'an utaona imechunga hili jambo la utaratibu upole pole, ndio Qur'an ikateremka munajjaman, yani mufarraqan, kidogo kidogo, bi'tibari alhawadith wan-nawazil, kwa kuzingatia matukio. Kumetokea jambo hili kwa teremka aya kadhaa, kwa hiyo watu wapata uzuri ama wapata utaratibu wa kuweza kuhifadhi zile ayat. Kama qala ta'ala waqala alladhina kafaru laula nuzila alayhi alquran jumlatan wahida kadhalik linuthabbita bihi fuadak warattalnahu tartila. Yani tumeiteremsha pole pole, linuthabbita bihi fuadak, ili tuthibitishe moyo wako pole pole. Na hivyo ndivyo, ikiwa Qur'an ni pole pole, basi ulum nyingine zatakana utaratibu kwenye kuzipokea. Wa hadhihi al-ayatu hujjatun fi luzumi at-ta'anni fi talab al-ilm, hii ni hujja kwenye kulazimiana na upole kwenye kutafuta ilmu, wa tadarruj fihi, pole pole, kidogo kidogo, sio na haraka. Wa tarki al-ajala, wache haraka, kama dhakarahu al-Khatib al-Baghdadi fi al-Faqih wal-Mutafaqih والراغب الأصفهاني في مقدمة جامع التفسير. ومن شعر ابن النحاس الحلبي قوله اليوم شيء وغدا مثله من نخب العلم التي تلتقط يحصل المرء بها حكمة وإنما السيل اجتماع النقط. اليوم شيء, leo kitu kidogo, ghadan mithluhu, na kesho kidogo kama cha leo. Leo umehifadhi hadithi moja, kesho si moja tena, mbili, kesho kutwa tatu, baada ya mwezi hadithi 30, baada ya miezi miwili umehifadhi hadithi 60, baada ya miezi mitatu na hadithi 90. Pole pole ukishtukia mwaka una hadithi 360, miaka miwili mitatu umehifadhi hadithi 1000 kwa itqan. Umechukua shay'an fa shay'an, utafika kwenye ghaya. Lakini usiparamie ukapata nashat, ukasikia muhadhara kama ukapata morali kabisa, sana nataka nisome, ukaanza leo usiku, nataka niwe kama wale salaf, silali tena usiku kuanzia leo. Kashika ukahifadhi hadithi 20, kesho ukalala, kesho kutwa ukalala, ukalala mwezi mzima. Na siku moja ukaitumia kwa nguvu, ukahifadhi vizuri, alafu mwezi mzima ukalala, haina faida. Bora ungesoma muda ukahifadhi kitu kidogo, ukapumzika, ili upate nashati ya kuendelea taratibu taratibu mpaka utafika kwenye malengo. Qala Shu'bah ibn al-Hajjaj ikhtalaftu ila Amr ibn Dinar 500 marra.
Subhanallah. Asema Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Ataki, ikhtalaftu ila Amr ibn Dinar, nimeenda kwa Amr ibn Dinar kusoma, nimeregelea kwenda nkirudi kwenda nkirudi 500 marra, mara 500 naenda kwake. Wama sami'tu minhu illa 100 hadith, na kwenye hizo mara 500 nasoma hadithi 100 tu. Fi kulli au fi kulli khamsati majalis hadith, kila majlis tano hadithi ngapi? Moja peke yake. Kila unaje hadithi moja ukaielewa, ukaihifadhi, ukaelewa fiqhi yake na masaili yake, ukawa na hadithi 100 lakini vizuri fiqhi yake vizuri zaidi, ni aula kuliko kuketi kwenye majlis moja kusoma hadithi 1000, hadithi 100, alafu kaziacha hapo hapo. Allahumma ikiwa ni majlisu samaa. وقال حماد بن أبي سليمان لتلميذ له تعلم كل يوم 3 مسائل. Hammad ibn Abi Suleiman alimwambia mwanafunzi wake, soma kila siku masala matatu, wala tazid alaiha shay'a, usizidishe. Masala matatu tu yadhibiti vizuri basi. Siku ya pili songa tena masala mengine. Uonaje kwenye kila siku yako ukaongeza masala moja tu kwenye elimu? Mtu aweza kumaliza mwezi, miezi miwili hajaongeza chochote katika kile alichonacho, ni kile kile tu. Zaidi ni kukipoteza kile alichokijua, ni kusahau. Kwa hiyo jitahidi mtu usonge pole pole, usiwe na haraka ya kusonga. Wa muqtada luzum at-ta'anni wat-tadarruj albada'atu bil mutun al-qisar al-musannafa fi funun al-ilmi hifdhan wa istishrahan. Anza na mutun za chini kwenye elimu, anza pole pole. Wataka kusoma fiqh mathalan madhhabi ya Kishafi, anza chini, anza muqaddimatul Hadramia kabla hujasonga mbele. Sio wewe waanza tayari haya ushafika raudha huko, au utakoroga shekhe. Anza polepole, anza chini, ndio utapata sengine wale ambao yaltahiquna hizi thanawiyati hizi, mtu yaingia tayari hajapitia chochote kwenye nahu, mtu yuanzishwa alfia. Mtu yasomeshwa alfia, Alfia ibn Malik, hajasoma chochote kitabu cha nahwu hata kimoja. La shaka huku ni kumfanya, ndio pale watu wachukia nahwu. Nini? Ni kwamba hakuwa na tadarruj kwenye talab. Anza chini, kitabu cha chini, songa, panda juu, vile vile walivyoashiria maulama, anza kitabu hichi na hichi na hichi, songa hivyo hivyo mpaka biidhnillah utafika. Walmailu an mutala'ati almutawwalat allati lam yartafi' at-talib ba'du ilayha, na pia kuachana, mtu afaa aache kusoma mutawalat ambao kijana ama talib bado hajafikia. Umeona mwanafunzi kidogo, mwanafunzi ameanza kusoma hata ibara za Kiarabu hajaanza kuzinyosha, wamwona ya kupita na Almuhalla. Baba, najua hawezi, haelewi kitu, huu ataenda kudanganya huo. Ama mtu hajaelewa chochote kwenye ilmu alafu ashika. Ngine namuona mtu hajajua hata jurumia hajasoma, yanipita na Mughni Labib. Mughni Labib, wewe hata jurumia hujawahi kupitia, huu ni musiba. Kwa hiyo mtu afaanze na vile vitabu vya chini, usione haya. Elimu yataka utaratibu. Ukiambiwa wewe kwenye fani hii wafaa uanze hapa, anza pale unapostahiki kuanza, anza pole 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 pole, utafika, usiruke. Watul buyuta min abwabiha, njoni kwa milango, usiingie kwa madirishani huko. Elimu ifuateni kwa milango yake, njoo pole pole. Waman ta'arrada lin-nadhar fi al-mutawwalat faqad yajni ala dini, ataikosea dini yake. Ndio pale utapata jana ama leo mmoja asoma hadithi ya Abi Huraira kwenye Sahih Muslim, akasema hii ndio haya mashaka haya. Hadithi ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Fi sayrihi ila Makkah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita kwenye Jabal Jumdan, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, siru hadha Jumdan sabaqa almufarridun. Qalu wama almufarriduna ya Rasul Allah? Qala adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat. Hadith kwenye Sahih Muslim. Asema siru hadha Jumdan. Ona hapa Mtume ameambia nendeni kwenye jabali la Jumdani mukatabarak. Siru ametafsiri siru hadha Jumdan, yani nendeni kwenye jabali la Jumdan. Angalia vitu kwa hivi. Sasa siru hii ni jumla fi'liya ishakamilika, sababu haiwezi kutaadda kwa mafuuli isipokuwa kwa harfu aljar. Siru hii ni jumla fi'liya ishakamilika. Hadha Jumdan hii ni jumla ismiya mubtada na khabar. Sa alaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema siru hadha Jumdan ina maana nyingine. Siru hadha Jumdan sabaqa almufarridun. Kwa nini Mtume amesema sabaqa almufarridun? La irtibat baina siru hadha Jumdan na kusema sabaqa almufarridun, maana nyingi. Imma Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tambii kuambia, kuonesha ukifika Jabal Jumdan ni karibu kwamba umefika nini? Makka. Kwa hiyo aliyefika hapa amefanya haraka, amewashinda wenzake kufika mapema wapi? Makka. Kama siru hadha Jumdan, haya fanyeni haraka, Jumdani ndio hii tushafika Makka. Kisha akasema sabaqa almufarridun, kuonesha kutangulia huku hakushindi kutangulia kwa kumtaja Allah kwa wingi. Sabaqa almufarridun, qalu wama almufarridun Rasulullah, qala dhakiruna Allah kathiran wadhakirat. Pia maana nyingine sabaqa almufarridun, kwa nini amesema hadha Jumdan kisha akasema sabaqa almufarridun? Kwa sababu Jabal Jumdan liko peke yake, hakuna jabali karibuni mwake. Sasa mufarridun infarada qalbuhu wa lisanuhu bidhikrillah. Kwa kama vile ambavyo hili jabali liko peke yake, mwaliona limejitenga, lakini kujitenga huku si kama kujitenga kwa moyo wako kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Uko baina ya watu, lakini moyo wako umejitenga kwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio irtibat baina haya maneno. Lakini mtu sasa tafsiri siru hadha Jumdan kwamba nendeni hili jabal la Jumdani lile. Sasa huku ndio kuvamia, ukisikia kuvamia elimu ndio huku maafa yake ni haya sasa. Tayib, kwa hiyo mtu akienda kwenye mutawalati moja kwa moja ataikosea dini yake. Katika maneno ya mashayikh ama Abdul Karim Ar-Rifai asema ta'amul kibari sumu sighar, chakula cha wakubwa sumu ya watoto. Ukila chakula cha watu wakubwa na wewe ni mtoto hujamea meno, itakuwa sumu kwako. Kwa ukianza kusoma mutawalat na wewe haki yako ni usome uanze chini huku, ndio pale utadhuru, ni sumu kwako. Kama mtoto nyama ambayo ni tamu watu waipenda, mtu akaifurahia, umpatie mtoto mchanga mlishe nyama, sema nyama tamu naipenda, acha nimpatie na mwanangu, ni sumu tamua. Kwa chakula cha wakubwa sengine ni sumu kwa watoto. Kwa hiyo wewe mdogo kwenye ilmu usikimbilie mavitabu mikubwa wakati hujapitia huku chini. Al-maqidu at-tasi' nitwai kumaliza, as-sabru fil ilmi tahammulan wa adaan, kusubiri kwenye hii elimu, kwenye kuibeba elimu na kwenye kuifikisha elimu. Yataka subra kwenye pande zote mbili. Kwenye kusoma yataka subra, hakuna jambo gumu kama kusoma, hata ufanywe kila kitu, lakini kule kusoma tu ni stress. Hata iwe uko kwenye mandhari mzuri kiasi gani, wala utakacho, hutaona tamu ya kile chakula kama wewe una hamu ya nini? Ya ilmu. Idh kullu jalilin min al-umuri la yudraku illa bisabr, kila jambo kubwa halidirikiwi isipokuwa kwa subra. Wa a'zamu shay'in tatahammal bihi an-nafs talab al-maali, na jambo kubwa ambalo nafsi yafaa ihimili ni kufanya nini? Kufikia mambo ya juu. Tasbiruha alayhi. ولهذا كان الصبر والمصابرة مأمورا بهما لتحصيل أصل الإيمان تارة Wa litahsili kamalihi taratan ukhra. Ndio maana subra kwenye Qur'an imekuja kuamrishwa mtu kusubiri kwa ajili ya kupata sengine asli ya iman, sengine kupata nini, kamalul iman. Allah aliposema ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru, kwa ajili ya asli iman. Na Allah alipoambia wasbir nafsaka, alipomwambia Mtume wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha. Alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi. Qala Yahya ibn Abi Kathir fi tafsiri hadhihi al-aya hiya majalisul fiqh. Kwa hiyo sabr kwenye ilmu, kusubiri kwenye ilmu, wachoka, tabika, watakana ufanye muraja, watakana uhifadhi, watakikana ufahamu. Dhiki moja kwa mbili, wana wenzako wakupita enda mpirani wale, we kuna mambo atakaosome, kuna kitu atakaohifadhi. Kuna wengine hawa watu watembea zurura zurura, wenyewe watu wapiga story na watamani uketi upige story, lakini muda huna. Kuna kitu atakana usome, ataka subra, na hasa kwenye nini, kwenye mazingira tuliyoko, si bia ambayo ni muhayya lililm, tofauti na kuna mazingira mengine ukiangalia huku wana watu wa kupita na vitabu, ukiangalia huku watu wanashika vitabu wasoma, wale wafanya mudhakara, wale kuna majlis ya maulama pale wanketi kidogo, ile bia yaweza mimi mbona ninaketi sisomi, wenzangu wasoma, ile itakufanya na usome. Lakini sasa mazingira kama haya yetu ambao wanaosoma ni wachache, hesabu kwa vidole, yani mpaka ukishika kitabu watu wakushangaa, tembea kitabu asalala yule naye basi saa zote nkusoma. Lakini watu wamshangae saa zote uko na simu yake. Wewe pia si uko na simu yako bwana, wewe una mambo yako ya muhimu atizama. Talibul ilm nayo tembea na kitabu, ukipata nafasi kwenye foleni wapi, pitia, ukisoma ibara mbili ibara tatu umefaidika, alhamdulillah. Kwa hiyo usione haya talibul ilmi kutembea na kitabu, kama vile ambavyo wengine hawaoni haya kutembea na sigara ambao ni haram. Kwa nini waone haya kutembea na kitabu? Walan yuhasila ahadun alilma illa bisabr. Qala Yahya ibn Abi Kathir la yustata'u alilmu birahati aljism, elimu haipatikani kwa kustarehe mwili. Fabisabri yukhraju min ma'arrati aljahl, kwa kusubiri ndio watu hutoka kwenye vuko la ujinga, yani mtu hutoka kwenye ujinga kwa kusubiri. Qala al-Asma'i man lam yahtamil dhulla at-ta'limi sa'a baqiya fi dhulli al-jahli abada, yule ambaye hatasubiri hatabeba udhalilifu wa subra kwenye kusoma kwa muda mchache, basi atabaki kwenye udhalilifu wa ujinga miaka yote. Sio umekataa kusoma bwana, hutaki kabisa kusoma, haya kesho ndio pale waja sasa mke wangu wanadamu. Angalia sasa, huo ni aibu kuuliza mambo haya. Singekuwa umesoma, kwa sababu hukusoma kuna mambo sasa utabaki kwenye dhuli ya ujinga, we kila kitu hujui, wafanya vituko vituko. Leo ukiambiwa kuna hili utafanya, wakija kikundi hichi tablighi utaenda nao, kesho kwa Hizbu Tahariri nayo waonekana upo nshika bendera, suluhisho ni khilafa. Kesho akija makhawariji nayo uko mbele, kila mahali utakuwa upo, tabaki kwenye udhalilifu wa ujinga miaka yote. Kwa sababu gani? Umekataa kusoma, umekataa kudhalilika kwa ajili ya kusubiri kusoma, utadhalilika na ujinga wako hivyo. Wabihi tudraku ladhatul ilm, na kwa kusubiri ndio hupata ladha ya ilm. Qala ba'd salaf man lam yahtamil alama at-ta'lim lam yadhuq ladhata al-ilm, ambaye hata beba machungu ya kusoma, uchungu wa kusoma akapambana nao, halali, usingizi, choka, taabu, labda akaondoka si kwao kule alipoenda kusoma, ameacha famili zake, amemwacha mamake, amemwacha babake, ameacha jamaa zake, ndugu zake, labda pale alipo hakuna anayezungumza lugha yake, lakini akapambana, akahimili, basi atapata ladha ilmu. Ama yule ambaye hatabeba machungu ya taalim, basi lam yadhuq ladhat alilm, hawezi kuonja utamu wa ilmu. Wala budda duna shahdi min summi las'atin, na siku zote kwenye mzinga wa nyuki chini Kitaka kuteka asali kwenye ule mzinga wa nyuki, lazima nyuki kidogo huwezi ukapata utamu wa asali paka nyuki kidogo. Ndio ilmu ilivyo. Tapambana na watu tofauti tofauti, watakuudhi. Tapambana na walimu tofauti, mwingine mwalimu huu ni mkali, lakini fanya subra, soma, utapata ladha ilmu. Wakana yuqal man lam yarkab almasaib lam yanal arghaib, yule ambaye hajapata masaib, hajapata dhiki, hajapata tabu, basi hezi kupata yale matamu na kupata zile raghba zake ambazo alikuwa yazitafuta, hawezi akazipata. Wa sabru lilmi naw'an, sabrun fi tahammulihi wa akhdhihi. Kusubiri kwenye ilmu ni mambo mawili, kusubiri kwenye kuichukua ile elimu, falhifdhu yahtaju ila sabr, kuhifadhi wallahi yataka subra. Watu wangapi huanza kisha wakashindwa na kati kwenye ilmu, wataanza wingi, ama labda sengine hata kila mtu aliyesoma akumbuka klasini kwetu tulikuwa watu wangapi, sasa wako wapi? Wabaki wachache wale wenye kusubiri, wengine wakati kati pole pole watu mpaka tabaki wawili ama watatu ama mmoja, ama sengine kusibaki yoyote. Kwa hiyo ilmu kuhifadhi ataka subra, tabu. Walfahmu yahtaju ila sabr, kufahamu pia ataka kichwa kiwe kimetulia, ufahamu ni subra ataka. Wa hudhur majalis ilmi yahtaju ila sabr, kuhudhuria majlisi za kielimu kila siku, wachoka lakini darsa ipo bado, uje upambane, ataka subra. Wa ri'ayatu haqqi sheikh tahtaju ila sabr, pia kuchunga haki ya shekhe wako pia ataka sabr. Uwe waketi mbele ya shekhe wako, wapambana alichokuambia ukitafute, labda umetumwa bahthu itafute, chunge riaya ya shekhe, ameketi masaa mawili, ufanye subra. Yote hiyo ataka subra. Wanau thani sabrun fi adaihi wa bathihi wa tablighihi ila ahli, pia baadaye subra kwenye kuifikisha na kuwafikishia watu, kuwafundisha. Faljulusu lilmutaallimina yahtaju ila sabr, kuketi mbele ya watu kuwafunza pia ataka subra. Masala uyapitie, uangalie, uyafikishe, yafahamike, yataka subra. Wa ifhamuhum yahtaju ila sabr, kuwafahamisha watu mpaka wakuelewe yataka subra. Kuna mwingine haelewi mpaka uregele mara tano, bado pia hajaelewa, mpaka baadaye akutafute tena kando umweleze tena, yataka subra. Wahtimalu zallatihim yahtaju ila sabr, pia kuhimili zile zalla zao na teleza zao pia yataka subra. Mwanafunzi huwa yuko hivi, mwanafunzi yule yuko vile, yataka subra. Wa fawqa hadhaini an-naw'aini min sabri al-ilmi as-sabru ala as-sabri fihima wathabatu alayhima. Na juu ya hizi sampuli mbili kwenye kusubiri kwenye ilmu, pia ni kusubiri juu ya subra ya hayo mawili uliosubiri. Hiyo kusubiri pia yataka subra. Kule kusubiri kwenyewe pia kwataka kusubiri ndio uweze kule kusubiri. Sijui kama mmefahamu. Kusubiri paka subra, hiyo sabra haipatikani paka sabr. Kwa haya mawili huwezi pia ukayasubiria paka subra na kuthibiti kwenye kusoma na kuthibiti kwenye kufikisha. Likullin ila sha'wi al-ula wa thabatu walakin azizun fi ar-rijali thabatu wa thabat wathab min al-wathab. Likullin ila sha'wi al-ula wa thabatu walakin azizun fi ar-rijali thabatu. Kila mtu kwenye malengo ya juu, kwenye ghaya, ashau alghaya, kila mtu ambaye yataka kufika malengo ya juu, wa thabat, yani jamu wathba, yani lazima aruke apambane. Si rahisi uruke pambana, miba maneno katikati, lazima kuna wathabat. Walakin pamoja na hivyo, azizun fi rijali thabat, ni wachache katika wanaume wanaothibiti kwenye hizo wathabat. Yani sio wote wanaofikia yale malengo. Watu watapambana wanaume, lakini ni wachache watakaofika kule watu wanapoenda. Kwa lazima mtu afanye subra. Waman yalzamu sabr yadhfar birrushd, na yule atakayelazimiana na subra basi ataidiriki ile khairi anayoikusudia. Waqala Abu Ya'la al-Musili au al-Mawsili, qala Abu Ya'la al-Mawsili annahu qala, au qala Abu Ya'la al-Mawsili: inni ra'aytu wa fil ayami tajribatun lis-sabri 'aqibatan mahmudata al-athari, wa qalla man jadda fi amrin tatallabah, au wa qalla man jadda fi amrin tatallabahu wastashaba as-sabra illa faza bidh-dhafari. Inni ra'aytu wa fil ayami tajribatun, nimeona na kwenye hama siku kuna tajruba, nimeona lisabri aqibatan mahmudat al-athar, nimeona kwamba subra mwisho wake yahimidiwa, kuna mambo mazuri mwisho wake. Wa qalla man jadda fi amrin tatallabah, na wachache ambao watajitahidi kwenye jambo ambalo yalitafuta, wastashaba sabr, na akasuhubu subira kwenye kile anachokitafuta, illa faza bidhafar, isipokuwa atafaulu kwa khairi ile ambayo itafuta. Kwa lazima subra. Ilmu haitaki yani mvivu, haitaki kulala, haitaki mtu ambaye yajivutavuta, lazima upambane. Na maaqid ya mwisho ya 10 nimalizie ni mulazamatu adabil ilm, kulazimiana na adabu za kielimu. Lazima mwanafunzi awe na adabu, awe na adabu za kutafuta ilmu. Na mtu ikiwa hana adabu ya kutafuta ilmu, ndio pale elimu ile haimnufaishi na ukamwona yani hafaidiki kwa ukosefu wa adabu yake. Qala Ibn al-Qayyim fi kitabihi Madarij as-Salikin: adabu al-mar'i unwanu sa'adatihi wa falahihi. Adabu ya mtu ni anwani ya furaha yake na kufaulu kwake. Wa qillatu adabi, na uchache wa adabu ya mtu, unwanu shaqawatihi wa bawari, ni anwani ya uovu wake na maangamivu yake. Famastujliba khairu dunya wal akhirah bimithli al-adab, hizi khairi za dunia hazijapatikana kwa kitu kizuri zaidi ya adabu. Wala stujliba hirmanuha bimithli qillati al-adab, na khairi za kidunia na akhira mtu huzikosa kwa ukosefu wa adabu yake. Walmar'u la yasmu bighairi al-adabi wa in yakun dha hasabin wa nasabi, na mtu haenuki kwa uchache wa adabu yake. Mtu kama hana adabu hawezi kunyanyuka. Wa in yakun dha hasabin wa nasab, hata kama atakuwa na nasaba mzuri, atakuwa na ukoo mzuri, lakini madamu hana adabu hawezi akanyanyuka. Ukapata talibul ilm jishughulisha kusoma, lakini adabu yake ndogo sana, hana adabu kabisa, hana adabu na walimu wake, hana adabu na waliomtangulia, hana adabu na yoyote, akawa hana adabu kabisa, yani akawakosea heshima, ima kwa kuwatajia maneno machafu, matusi, ama kwa kuwasengenya. Yote haya ni ukosefu wa adabu. Wa inma yasluhu lililmi man ta'addaba biadabihi fi nafsihi wa darsihi, na mtu yasuluhu kwenye ilmu, yule ambaye yasuluhu kwenye ilmu ni yule anayekuwa na adabu na akaadabika na adabu zake kwenye nafsi yake na masomo yake, wa maa sheikhihi wa qarini, na akawa na adabu na shekhe wake na yule qarini wake, yani yule mwenzake kwenye ilmu. Qala Yusuf ibn al-Husayn: bil adabi tafhamu al-ilm, kwa adabu tafahamu elimu. Ukiwa na adab pia Allah hukutulia baraka ya kufahamu ilmu. Lianna al-mutaaddiba yura ahlan lililmi fayubdhalu lah, kwa sababu siku zote mwenye adabu yule shekhe wake humwona kwamba huu kijana na adabu, hujitahidi kumfikishia, kumpenda madamu kijana na adabu. Shekhe akawa na mahaba naye, akampatia fawaid na akamsongeza mbele, akampatia irshadat. Wa qalilul adabi yu'azzu al-ilmu an yudayya inda, lakini yule mwenye adabu ndogo elimu huachwa kwa ajili yule mwenye shekhe wake ataona kwamba huyu sije elimu ikapotea kwake, kumpatia huyu ambaye hana faida, hana adabu, ya nini nimsomeshe, ama nini afaidike huyu mkosefu wa adabu. Kwa adabu, sala rajulun al-Buqa'iyya an yaqra alayhi, siku moja mtu mmoja alitaka kumsomea al-Buqa'i, ama Buqa'i amsomee, ama yeye asome ampatie ima ijazatan ama kumsomea. Faadhina lahu al-Buqa'i fajalasa ar-rajulu mutarabbi'a, akaketi kikao cha tarabbu, cha kama jeuri jeuri mbele ya Mwalimu wake. Famtana al-Buqa'i min iqra, akamwambia hatosha, nenda zako bwana, usisome tena. Waqala lahu, kisha akamwambia anta ahwaju ila al-adabi minka ila al-ilmi alladhi ji'ta tatlubu, we kitu ambacho una haja zaidi sasa kutafuta ni adabu, kasome adabu kwanza. Hii elimu hata si muhimu kwako, mwanzo kajifundishe adabu. Lakini mwanafunzi ambaye hana adabu sengine mkemee, wewe so hebu kuwa na adabu kwanza, katafute adabu. Na hii kuwafundisha wasio na adabu kisha wakakosea watu, hii ndio madhara yake. Labda na mfunzaji mwenyewe pia naye hana adabu, takuwa wale wanaofunzwa pia hawana adabu. ومن هنا كان السلف رحمهم الله يعتنون بتعلم الأدب كما يعتنون بتعلم العلم. Ndio maana salaf ilikuwa wakiwa na himma, wakitilia muhimu kusoma adabu kama vile wakitilia muhimu kusoma elimu. Qala Ibn Sirin kanu yata'allamuna alhadiya kama yata'allamuna alilm, walikuwa wakisoma uongofu wa adabu kama vile wanavyosoma elimu. Bal inna ta'ifatan minhum yuqaddimuna ta'allumahu ala ta'allumi alilm, bal vipote katika ahlul ilm ilikuwa wakitanguliza kwanza adabu, kusoma adabu kabla elimu. Qala Malik ibn Anas lifata min Quraish, Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala alimwambia kijana wa Kiquraish, yabna akhi, hey mtoto wa ndugu yangu, ta'allami al-adab qabla an tata'allama al-ilm, soma adabu kwanza, jifunze kuwa na adabu kabla hujakuwa na elimu. Wakanu yudhhiruna hajatahum ilayhi, na ilikuwa wakidhihirisha haja yao ya adabu zaidi. Qala Makhlad ibn al-Husayn ibn al-Mubarak yawman, Makhlad ibn al-Husayn alimwambia Ibn al-Mubarak yawman, nahnu ila kathirin min al-adab ahwaju minna ila kathirin min al-ilm, sisi kupata adabu nyingi ndio tuhitajia zaidi na ni haja kwetu kubwa zaidi kwetu sisi kuliko kupata ilmu nyingi. Yafaa adabu iwe kubwa. Ukiwa na adabu nyingi, ile ilmu yako chache pia itakuwa na manufaa kwa ile adabu yako na tabia zako. Ukapata mtu hana adabu akaja akamkosea mtu mzima, mtu mzima amemzidi umri, akamtolea maneno mabaya machafu, kajiona yeye labda amesoma lakini adabu yake ndogo akaharibu, akijiona yeye labda yuatengeza, wakati kumbe yuharibu kwa ukosefu wa adabu yake. Wakanu yusuna bihi urshiduna ilayhi, na ulama ilikuwa wakihusia watu watafute adabu kwanza na wakiwalekeza watu kwenye adabu. Qala Malik kanat ummi tuammimuni wa taqulu li, Imam Malik alikuwa sema mamangu anivisha kilemba changu, yaniandaa mwenyewe, kisha yaniambia haya mwanangu, idhhab ila Rabi'a, nenda kwa Rabi'a mwalimu wake Imam Malik, Rabi'a ibn Abdurrahman faqihu ahli almadinati fi zamani. Qala idhhab ila Rabi'a, yamwambia mamake nenda kwa Rabi'a, fata'allam min adabihi qabla ilmihi, nenda kasome adabu kwanza kabla elimu, nenda kajifunze adabu kwanza. Wa inma hurima kathirun min talabati al-asr al-ilma bitadyi' al-adab. Sheikh asema wingi wa vijana leo wamekosa elimu, wamekosa ile elimu kisawasawa kwa ajili ya ukosefu wa adabu. Fatara ahadahum muttaki'an bihadrati shaykhihi, tamuona kijana talibul ilm mbele ya shekhe wake antegemea tegemea kabisa, yamwangalia kisha jicho kambe kichwa labda nkiinamisha. Talibul ilm antegemea mbele ya shekhe wake, bali yamuddu ilayhi rijlayhi, ama mwingine pia amnyoshe na miguu, tegemea kisha anyosha na miguu mbele ya shekhe wake. Wayarfa'u sautahu inda, na labda anyanyue sauti yake mbele ya shekhe wake. Ukosefu wa adabu. Mtu apigiwa simu mbele ya majlisi ya shekhe wake, kosefu wa adabu, huyu atapataje ilmu? Wala yamtani an ijabati hatifihi, shekhe ataja yote, wala haachi kujibu simu zake, aljawal au ghairi, sawa sawa jawali hizi simu ama kenginecho chochote. Fa ayu adabin inda haulai yanaluna bihi alilm, kwa adabu gani hawa watapata elimu? Kwa adabu ipi? Tulabu ilmi wingi leo hawana adabu, wingi hawana adabu. Waona wakienda wakirudi, lakini adabu zao chache sana.
Hawana heshima hata kidogo. Wao qila waqala tu, fulani fulani yule, fitna tu, adabu zao kusengenya basi, hawana adabu kabisa, akhlaq zao ndogo. Vipi watafaidika? Ndio utaona wamaliza miaka wengine, lakini kile walichonacho sufur fauka zero, ni zero juu ya sufuri, hakuna kitu kabisa. Nini? Ni ile adabu yake alionayo ndogo, ndo Allah subhanahu wa ta'ala akamnyima baraka ya ilmu, akawa hafaidiki. Nenda rudi miaka choka, lakini hana faida yoyote wala hana chochote katika ilmu. Kwa nini? Ana nasibu kwenye nini? Saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Allah sema nitawaondoshia ufahamu wa Qur'an wale ambao wana kiburi kwenye hii ardhi pasi na haki. Ukiwa na kibri, ukiwa na jeuri, ukiwa mkosefu wa adabu, kwa kadri ya ukosefu wako wa adabu ndio kwa kadri hii elimu hutaifahamu, hii elimu hutaipata. Hata ukamwona mtu labda ukafikiri ana elimu, ana suratul ilm, lakini hana ilmu, hana haqiqatul ilm, ana suratul ilmi tu. Unaweza ukasema lakini msomi, adabu yake hana, lakini msomi. Hapana, si msomi, ana sura ya elimu, lakini ule uhakika wa elimu hana. Yale masala ama elimu haifahamu vizuri. Kwa hiyo lazima talibul ilm awe na adab, awe na akhlaq nzuri, ajipambe na adab na akhlaqi nzuri. Al-Layth ibn Sa'd ashrafa ala ashabi al-hadith faraa minhum shay'an ka'annahu kariha. Aliona ahlul hadith, watu wanaotafuta ilmu al-hadith, kaona kitu kambe hakukipenda. Faqala ma hadha, nyinyi tulab al-hadith mwafanya hivi nini? Antum ila yasirin min al-adab ahwaju minkum ila kathirin min al-ilm. Nyinyi angalau mungesoma adabu kidogo pia ingewasaidia kuliko kusoma elimu nyingi na adabu hauna. Usengine adab. Famadha yaqulu al-Layth law raa hala kathirin min tulab al-ilm fi hadha al-asr. Layth ibn Sa'd law angeona tulab al-ilm kwenye zama hizi angesemaje? Ni tulab al-ilm ambao haina heshima, mtu hatambui hata maana mtu yataka kumfikishia labda mzazi wake, mtu mzima amemzidi umur, kinamna anavyomfikishia na ile shida, na ni mtu mzima wake kweli, labda yuwakosea kweli, lakini ndio uslubu wa kumfikishia mtu mzima hivyo? La, lazima uwe mtaratibu sengine. Lakini watu wazima wengine nao pia nao wana tabu. Mtu ashaambiwa vizuri, Mtume amesema hivi, bwana, lakini sasa hapo wewe wamkosea heshima nani? Mtume. Kwa hiyo ukikosea heshima shauri zako, japokuwa wewe na usifike huko, jitahidi kuwa mlaini, kuwa mtaratibu, kuwa mpole, mlekeze, huenda hajui. Hata wazee hawa ambao labda mtu amekulia miaka sasa ana miaka 60, miaka 70, miaka yake yote yeye amekulia kuona kwenye jambo fulani kwamba ndio la sawa. Labda mtu amenukia kwenye tasawuf, ni miaka yote yeye wajua maulidi, hitima, hazina neno, zote hizo yeye amezifanya miaka mingi. Ndio, hata kama ni kosa, lakini usitarajie kwamba nsahali ya kuelewa miaka yake 50 aliyoishi kwenye jambo leo uje umtoe kwa siku moja, ngumu. Kuwa mlaini, kuwa mtaratibu, mbainishie hoja, muoneshe dalili, qala Allahu qala Rasul, taratibu, biidhnillah huenda atafahamu. Kwa hiyo talibul ilmi lazima ajipambe na adabu za elimu, ama sivyo utaharibu, na la shaka waharibu, wingi waharibu, mpaka ikanyoshewa vidole, labda ile haki ni haki, lakini kwa ajili ya wakosefu wa adabu fulani, watu wakaikata ile haki kwa ajili ya kijana fulani fulani hana adabu kama hivi la. Kwa hiyo lazima watu wajipambe na adab. Tulabul ilm, hizi ni maaqid 10, naona zitatosha. Tilka asharatun kamila, hizo 10 zitatosha, na biidhnillah zimekusanya mingi ambayo ni muhimu kwa talib ilmi kwenye kujipamba, namna ya kusoma, njia za kufuata kwenye kusoma, afanye nini, ajitakase moyo wake, awe na ikhlas, atoe kwenye moyo wake magonjwa ya shahwa, magonjwa ya maasiya, usafishe moyo wako ili upokee ilmu Ilm ni nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa nuru llahi la yuhda li'asi. Tasimamia hapa na poleni kwa kuwarefushia. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa tibtum wa taba sa'yukum wa tabawwa'tum min aljannati manzila wa albasakum Allahu taj alwaqar yawm alqiyamah wa nafa'akum Allahu bima 'allamakum wa 'allamakum ma yanfa'ukum wa zadakum Allahu hirsa wa jama'ani Allahu wa iyyakum fil firdausi al-a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.